Viongozi watatu wakubwa na wenye nyadhifa za juu kabisa jijini Arusha wameweza kutenguliwa uteuzi wao na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na viongozi hawa ni Mkuu wa Mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo, Mkuu wa Wilaya Bwana Gabriel Daqarro na Maulid Madeni ambaye ni mkurugenzi halmashauri ya jiji la Arusha. Baada ya kile kilichodaiwa kuwa wametumia mabilioni ya pesa zilizotolewa na wahisani mbalimbali wa makampuni ya utalii Arusha katika kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kupambana na ugonjwa wa corona ama COVID-19. Hata hivyo, za chini ya kapeti zinasema viongozi hawa kabla ya kutenguliwa wamekuwa wakigombana mara kwa mara na kusuluhishwa, na yote ni kwa sababu ya mkono mfupi ama kila mtu kutaka kula kulingana na urefu wa kamba yake. Na juzi kati tu kulikuwa na kikao cha siri sana kilichofanywa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo, lakini pia katibu mkuu Injinia Joseph Nyamhanga na baadhi ya viongozi wa TAMISEMI wakiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Gabriel F. Daqarro pamoja na mkurugenzi wa jiji la Arusha Maulid Madeni katika kikao cha kuimarisha uongozi na utawala bora katika tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kikao hicho kilifanyika kwenye ofisi za TAMISEMI zilizopo kwenye mji wa serikali ya Mtumba jijini Dodoma. Na kwa wakati huu mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Bwana Mrisho Gambo hakujua atatumbuliwa na alipanga ziara Jumapili ambayo tayari ilikuwa imeshatangazwa na inasomeka kama ifuatavyo. Ziara ya mkuu wa mkoa wa Arusha kukagua miradi mikubwa ya maji jijini Arusha. Mradi huu mkubwa wa maji una thamani ya takriban shilingi bilioni 520. Mradi huu ni moja ya alama anazotuachia Rais Magufuli katika awamu hii ya tano, kwani umelenga kumaliza kabisa kero ya maji jijini Arusha, na pindi utakapokamilika siku Jumapili tarehe 21 Juni 2020 kuanzia saa 2:30 asubuhi. Mrisho M. Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha. Hivyo ndo lilivyokuwa likisomeka tangazo ambalo alikuwa amelitoa mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo, na kwa kipindi hiki hakujua kama angetumbuliwa. Hata hivyo, baada ya yeye kutangaza hivyo, bahati haikuwa upande wake, na leo tarehe 19 Juni 2020 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutangaza rasmi kuwatengua yeye na wenzie wawili, na ametuma barua kupitia kwa mkurugenzi wa Wizara ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Bwana Gerson Msigwa, na inasomeka kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 19 Juni 2020 ametengua uteuzi wa viongozi watatu wa mkoa wa Arusha na kufanya uteuzi wa viongozi watakaoshika nyadhifa hizo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli ametengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo na amemteua Bwana Idi Kimanta kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kimanta alikuwa mkuu wa wilaya ya Monduli mkoani Arusha, na nafasi ya mkuu wa wilaya ya Monduli itajazwa hapo baadaye. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli ametengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Gabriel Daqarro na amemteua Bwana Kenan Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kihongosi alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Iringa. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi halmashauri ya jiji la Arusha Dr. Maulid Madeni na amemteua Dr. John Pima kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Pima alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Tabora. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ameteua Bwana Jerry Mwaga kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kiua. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mwaga alikuwa afisa katika ofisi ya Rais tawala za mikoa Na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Wateule wote wanatakiwa kuwepo Ikulu jijini Dar es Salaam Jumatatu tarehe 22 Juni 2020 saa 2:30 asubuhi. Imetolewa na Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 19 Juni 2020, Gerson Msigwa. Naomba tuishie hapo, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe.